Wow. Mbona ni kama nazidi kufaidi mimi? Basi usijali, takukula mimi.
Mzee,
Heshima zako mfalme.
nimekutoa gerezani maana ulifanya kazi na baba yangu na nimekupunguzia adhabu.
Asante.
So nahitaji ufanye kazi na mimi.
Ubarikiwe mfalme.
Mtabiri,
Vipi mfalme wangu?
vipi kama nikioa laana inaweza kuondoka?
Mpaka sasa sina uhakika mfalme wangu, ila swala la kuoa sio mbaya.
Sawa mtabiri, nitatafuta mwanamke nitakayempenda, basi nitamuoa.
Basi itabidi waambie mjumbe aite wanakijiji hapa, uwatangazie kwamba unataka kuoa.
Hapana mtabiri, mimi mwenyewe nitazunguka kwenye kijiji, nitamtafuta mwanamke nitakayempenda, basi nitamuoa.
Sawa mfalme.
Samahani mfalme, nina binti wangu na anakufaa, ni mrembo sana. Naomba umuoe kwani anakufaa sana.
Safi sana mzee Chibenda, nimekusikia. Inabidi sasa nikutembelee nyumbani kwako ili nione huyo mrembo, nione kama ananifaa.
Asante mfalme, uishi milele na milele. Vipatiwe.
Zigweza.
Ila shogangu, hivi ili swala la mfalme kutaka kuoa unalionaje?
Alafu mimi nimeshakwambia usiwe na nita shoga. Ona uso wake.
Tatizo na weusi kama Angela, ndio maana napenda kukuita shoga. Kiukweli ni mrembo sana,
Ndugu wangu, naona kama ndo utakuwa mwisho wangu.
sio kwa ubaya.
Wewe mweupe ndio umesema. Kwani wewe sio mweusi? Tuambizane, wewe sio mweusi? Afu mimi nimekupita.
Basi achana na hayo, turudi kwenye pointi. Vipi kuhusu swala la mfalme kuoa?
Ndugu wangu, sijui nini kimenipata.
Sasa tunafanyaje kaka? Sasa tunafanyaje kaka? Sitaki kukupoteza kaka, sitaki kukupoteza kaka.
Siku hizi mimea yote mashambani. Eti kisa nini? Kisa laana. Ndio maana mfalme anataka kuoa ili laana iondolewe. Huo wote ni ujinga. Hakuna kitakachobadilika. Subiri uone.
Cheo, Kumbe kuachana na kufanana Angela, pia una akili. Basi sikia nikwambie, tutumie uchawa wetu ili kujipa brands.
Mani. Mani. Mani.
Sara.
Mani.
Sara.
Kwani umepatwa na nini baba yangu? Umepatwa na nini?
Nimeumwa tu ghafla.
Basi tukaite mtabiri.
Hivi nenda kufa Sara.
Hapana kaka, hautakufa kaka, hautakufa.
Usiseme hivyo.
Sara. Unajua siku ya mwisho hatukuachana vizuri. Ila popote pale nilipokosea, naomba msamaha.
Nimeshakusamehe Mani. Na nakupenda sana. Tafadhali naomba usiniache. Naomba usiniache Mani.
Unaionaje?
Ni kama naingia hivi. Brandi kijijini.
Asante no dundo.
Yaani kama mjini tu.
Sara. Sara. Penda. Nakupenda pia.
Mani. Mani. Amka mpenzi wangu.
Amefariki. Wengine kuweni makini sana, maana hii ugonjwa ni hatari sana.
Mambo vipi mrembo? Wewe dharau tu, ila mimi nipo hapa kukusaidia wewe. Nijitambulishe kwanza. Naitwa Cheu, ni moja kati ya machawa wa mfalme, na nimetumwa na mfalme kutafuta mwanamke ambaye mfalme atakayemuoa.
Mfalme? Samahani kwanza kakaangu, mimi sikujua kama wewe ni chawa wa mfalme. Samahani sana kakaangu, ila kakaangu, ukiniangalia sifai kuwa mke wa mfalme kweli? Nitazame vizuri, sifai kweli? Nitazame vizuri chawa wa mfalme. Nitazame juu mpaka chini.
Basi bana, usije ukatomasha mainjini bure.
Basi samahani kaka, nilikuwa napenda tu nitazame. Kwani sifai kuwa mke wa mfalme?
Inategemea. Kwanza mwenzio injini yangu hapo umeshaistua. Na kama wanavyosema, toa kitu upate kitu. Unaonaje?
Ila samahani, unamaanisha nini kusema hivyo?
Utanielewa tu. Mfalme ameniagiza nionje kwanza. Ladha itakayokuwa nzuri ndo nimpelekee. Na kuona nenda kuwa malkia. Yanayobaki sasa ni wewe mwenyewe.
Ondoka hapa, mjinga mkubwa wewe! Kumbe wewe ni mshenzi eh?
Kwa hiyo napinga amri ya mfalme.
Ondoka hapa. Nimesema ondoka. Kwa hiyo unisikii?
Heshima kwako mtukuza mfalme.
Nyanyukeni na mniangalie usoni.
Mheshimiwa Mfalme, tazama huku.
Kuna nini?
Malikia huyo!
Wow, ni mzuri aisee.
Vipi mfalme, unampenda?
Ndiyo mjumbe wangu, tumfuate.
Hapana mfalme, acha pashasha.
Mjumbe, kwa nini umesema hivyo?
Wewe ni mfalme.
Vizuri mjumbe, ndio maana nakupendaga.
Kisikaji tu.
Sawa mjumbe, tunaweza kwenda.
Sasa rafiki yangu, mbona unazidi kulia na hujaniambia kinachokuliza?
Rita. Mani, Mani, Rita, Rita. Mani.
Mani? Mani kafanyaje? Wewe, si Niambie basi Mani kafanya nini?
Mani amefariki.
Eh? Nini? Hapana, hapana Sara. Hapana. Mani aweza kafariki. Unasema uongo.
Ndio Rita, Mani amekufa. Nani amekufa kifo kibaya sana Rita. Anakufa nikiwa nashuhudia.
Hapana. Hapana Sara. Mani aweza kafariki kizembe hivyo. Sasa atakufaje ikiwa bado hatujamalizana?
Kumalizana? Kumalizana nini?
Hamna kitu rafiki yangu. Mani alinitongoza na nilikuwa bado sijampa jibu langu. Sasa amefariki kwa nini?
Acha uongo, mnafiki mkubwa wewe. Hauna hata ya kumsema marehemu vibaya, alafu unakaa hapo najilizaliza tu. Mnafiki mkubwa wewe.
Hapana Sara, Mani alinitongoza. Nilikuwa nataka nimpe jibu kuwa simpendi, na mbaya zaidi amefariki kabla hata sijamuona Sara. Naumia Sara.
Toka hapa mnafiki mkubwa wewe. Nasema ondoka nyumbani kwetu. Ondoka nyumbani kwetu.
Ziripakiwe.
Sigweza. Mfalme! Mfalme! Ziripakiwe.
Kuhani, mbona makelele nyingi kwenye kulu? Kuna nini?
Mfalme, huo ugonjwa umeshaingia kwenye kijiji na mpaka sasa mtu mmoja ameshafariki. Unaijua hilo?